Mtoto njoo. Jambo.
Jambo shikamoo.
Marhaba. Jina lako nani wewe?
Naitwa Pengo.
Pengo nani?
Pengo Kichogo.
Pengo Kichogo. Hili jina amekupa nani?
Babangu.
Baba eh? Safi sana. Unaenda wapi Pengo?
Mama kanituma dukani.
Ah, dukani eh? Naomba tucheleweshe kidogo.
Unichelewesha maana yake nini?
Nataka nikupe kazi.
Kazi gani hiyo?
Sogea nikwambie. Nisamee Pengo.
Basi baada ya baba yake na Halima kuambiwa mlete Halima hapa niongee naye na yule afande, KIPESILE alikuwa anashuhudia kila kitu huku na alikuwa anaona vyote vinavyoendelea kule upande wa pili. Basi KIPESILE alikuwa anauangalia mchezo. Je, baba Halima atafanyaje huku akishangilia? Yes, mimi ndo KIPESILE. Kama ulikuwa hujui, mimi ndo master wa mamasta na mimi hiyo michezo ndo naiweza. Sasa nimekushika. Basi KIPESILE alikuwa analeta mbwembwe kwa sababu mzee alikuwa tayari ameshakamatika na alikuwa hana uwezo wa kumleta mtoto wake kwa sababu kweli amekufa na hawezi kurudi tena. KIPESILE kama kawaida yake akipata ushindi lazima apige miruzi na kushangilia. Akapiga miruzi na kushangilia akisema tutajua tu. Basi baada ya mzee kumwambia amwite Halima, baba yake na Buda akaanza kusema hamna shida, Halima atakuja hapa sasa hivi. Sijui alikuwa anafanya nini na sijui alikuwa anamtega mtego gani ili aweze kumleta Halima. Akaanza kuita Halima, Halima, Halima mwanangu, njoo huku mara moja unaitwa. Basi mzee alipoita mara tatu, Halima akawa ameshtuka kule alipokuwa. Akawa amenyanyuka na kuweza kutembea ili aende kule kwa baba yake. Lakini hapa tunaona Halima ameshakuwa msukule na ni kitu ambacho tayari kimeshaanza kuoza. Je, mzee atatoboa katika hili? Basi Halima taratibu alikuwa anaelekea kule alipokuwa baba yake. Basi baada ya dakika mbili tu Halima alikuwa amefika, na alipofika alionekana ni mtu kabisa na ni Halima yule ambaye tuliokuwa tunamjua. Yaani sio msukule tena. Amerudi na ngozi yake, amerudi mtu wa kawaida kabisa, mwenye afya na amenawili. Basi hapa sasa mzee atakuwa tayari ameshapiga bao. KIPESILE kazi anayo. Basi baada ya Halima kuonekana, tukija huku kwa KIPESILE sasa. KIPESILE alipoona vile akashtuka akasema, mama, hiki ni nini sasa? Du, huyu mzee ni hatari. KIPESILE alikuwa anaendelea kuangalia mchezo. Hapa kama mzee ameweza kufanya kiini macho, Halima anaweza akaharibika pale pale. Lakini KIPESILE alikuwa ni mtu ambaye ametoa macho baada ya kumuona Halima pale, huku akikaa akitafakari, hiki ni nini jamani? Akaendelea kushtuka. Mara mama KIPESILE naye alipomuona Halima akawa ameshtuka na kupigwa bumbuazi kwamba huyu mzee amewezaje kumleta Halima hapa? Aisee, mama KIPESILE huyo akasepa zake. Basi tukija upande wa afande, akawa anaangalia sasa, je, huyu ni kweli Halima? Akawa ametoa simu yake huku akilinganisha sura ya Halima huyu na yule wa kwenye simu. Lakini picha zikawa zinalandana na zimefanana kabisa. Wanaonekana hao wote ni mtu mmoja. Na mzee akawa hana mashaka tena, huku akimwambia mzee, huyu ndio mwanao Halima eh? Basi sawa, hamna shida. Hebu ngoja nimkague vizuri. Afande akawa anaendelea kumkagua Halima akimwangalia kwa umakini sana. Akamwambia, mzee wangu, samahani sana. Basi tutakuwa tumepewa maelezo tofauti, kwa sababu Halima niliyemuona kwenye simu na huyu ni mtu mmoja tu. Basi baba yake Halima akajibu akamwambia, umepewa maelezo tofauti na umedanganywa. Halima mwanangu huyo hapa. Afande akamwambia, hata mwenyekiti nampigia apokei simu, itakuwa sio amechanganyikiwa. Basi tukija kwa KIPESILE sasa. KIPESILE amekuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo mkubwa sana. Akiwa anashangaa, anachanganyikiwa, mzee amewezaje kumleta Halima wakati Halima wapo naye wao? Halima ameshakuwa msukule na imekuwaje ameweza tena kuwa mtu wa kawaida? KIPESILE akawa anaongea peke yake huku akisema, huyu mzee ni mtu hatari. Sijui anatumia uchawi wa nchi gani. Mzee ni noma sana. Lakini sitakiwi kukata tamaa. Basi baada ya mama KIPESILE kuondoka kule, akafika njiani akakutana na baba yake Buda ambaye ni baba yake Halima. Mzee akaanza kumwambia, unalandalanda tu, hujui hata unachokifanya. Mimi sina shida na nyinyi wachawi. Mimi nina shida na mwanangu. Mkinirudishia mwanangu sitaweza kuwafuatilia tena na wala sina mpango na nyinyi. Ila kama mnaitaka vita, vita mimi naiweza na hamna kitu cha kuniambia. Basi mama yake KIPESILE akamwambia, hata mimi sitaki kumwaibisha mwanangu, kwa maana asije akashushwa cheo, nampenda mwanangu. Akatembea kama hatua moja, kisha akamwambia baba yake Buda, akamwambia, alafu nilisahau mwanao tumeshamkata ulimi. Mzee akamwambia, sitajali, nitamrudisha hata kama mmemkata nywele. Kama unabisha nipe mkono. Umeuona huu mkono? Nipe mkono tushindane. Mzee anataka kuuwasha moto. Basi mama yake KIPESILE akamwangalia mzee, akauangalia ule mkono, akaona hapa nisije nikayakanyaga. Akasepa zake huku akisonya. Basi tukuombe tu ndugu yetu usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunaomba sana support yako kama unavutiwa na kazi zetu. Basi mama KIPESILE aliporudi nyumbani akawa amekutana na mwanae KIPESILE. KIPESILE akamwambia, hauna haja ya kunieleza chochote wala hakuna haja ya kuongea chochote. Mchezo mzima nimeuona pale nyumbani na nimeona kila kitu, hata ulipokuwa njiani unaongea na yule mzee. Ila na kitu cha kujiuliza, yule mzee sijui anatumia uchawi gani na sijui anatumia uchawi wa wapi. Hebu itishe kikao kwanza. Basi mama KIPESILE akamwambia, samahani mkuu, kuitisha kikao cha wachawi wote itakuwa ni vigumu, inabidi waje viongozi tu ili mambo mengine yaendelee, na kikao naomba tukiitishe kesho, leo nimechoka. KIPESILE akamwambia mama yake sawa. Basi KIPESILE huyo akaondoka zake. Alipoondoka akamwacha mama yake pale sebuleni. Akawa amejikunyata amelala, anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Na KIPESILE alimwambia mama yake kwamba atafute pa kwenda kuishi, maana hapa baba yake mdogo anamuona yuko peke yake na anaongea peke yake, asije akamshtukia. Mama yake akamwambia umloge tu. KIPESILE akasema siwezi na sitajaribu, sitaki mtu yoyote amguse baba yangu mdogo, ni heri akajua mimi mchawi kuliko kumloga, maana hana hatia na pia ananipenda sana baba mdogo wangu. KIPESILE akaondoka akamwacha mama yake akiwa amelala. Basi tunaenda sasa, mambo yakawa yanabadilika. Ilipofika asubuhi, KIPESILE akawa anachungulia mlangoni akiwa anaangalia, je, ile mitego aliyotegewa bado ipo? KIPESILE amekuwa ni mtu wa kushinda ndani tu, hajui chochote ambacho kinaendelea huko nje, kwa sababu tayari ameshawekewa mtego. Huo mtego unaitwa mtego wa purupuni, ukijichanganya umeisha. Basi KIPESILE alipoona haoni kitu, akaona sasa huu ndo muda wangu wa mimi kutoka kujaribu bahati yangu ili niweze kuona nini nitakifanya. Basi KIPESILE akawa anatoka zake nje taratibu, mara akakanyaga ngazi na kuanza kushuka ngazi moja moja. Alipokanyaga jiwe tu la nje, mara akawa ametokea yule mzee. KIPESILE akaona kwamba huyu mzee yupo hapa ananisubiri muda wote au? Akinyanyua mguu kwenye jiwe, mzee anapotea. Akikanyaga, mzee anatokea. Akiachia, mzee anapotea. Kwamba zile dawa alizozitega mzee bado zipo. Na mzee inaonekana ameacha kivuli chake hapa nje kwa KIPESILE. Ili tu KIPESILE akitoka tu kakamatwa, kwisha habari yake. Tunaomba tu kukumbushe kwamba kama hujasubscribe, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment nini tuongeze, nini tupunguze. Asante. Basi tukija huku sasa, tunamkuta Doris leo amekuja kwa Venance. Doris akamwambia, Venance, umeshika nini mkononi? Kwani hauna taarifa za kikao? Venance akamwambia, taarifa ninazo, lakini nimeshindwa kuja kwenye kikao kwa sababu mke wangu ameniambia anataka kuniacha.
Akamwambia anataka kukuacha? Ndiyo, anataka kuniacha na ameniambia niende kanisani nikaombewe, sitakiwi kuacha kwenda. Lakini Doris akamwambia Venance kwamba usiache, kama mke wako anataka kukuacha hiyo ni mbaya, nenda tu, kwa maana wewe uhai wako umeshikiliwa na yeye, kila kinachotoka tumboni mwake ni sadaka kwa mkuu, kwa hiyo usiache kwenda kanisani. Basi Venance akamwambia, lakini naomba iwe siri yako Doris, mimi na wewe ni watu wa karibu sana. Doris akamwambia usijali, siri yako nimeificha na wala sitaipeleka popote. Doris akaondoka zake. Akiwa njiani, Doris akiwa anacheka huku anashangilia na kuimba, nina siri, siri ya Venance, nina siri, siri ya Venance, akiwa anacheka huku anafurahi, akiwa anaendelea kuimba, anacheza njia nzima na kukata viuno vya aina zote. Da, aisee, Venance amekwisha. Doris alikuwa anaendelea kuimba tu, nina siri, siri ya Venance. Basi huku tukija tunamkuta Kipesile amekaa, anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, ni mtu mwenye stress nyingi na ni mtu ambaye haelewi nini atafanya na nini ataacha, kwa sababu yule mzee amewapiga gepu sana na amewawacha mbali sana, hawana cha kufanya. Lakini Kipesile anajifariji huku akiwa ni mtu mwenye mawazo. Basi mara ghafla akawa ametokea Doris. Doris akamwambia, mkuu, na kitu cha kutaka kukuambia hapa, na siri, siri ya Venance. Doris kaharibu. Basi Kipesile akamwambia, siri gani? Doris akatiririka, Venance anaenda kuokoka na anaenda kuombewa. Mke wake amemwambia waende kanisani kuombewa. Kipesile akamwambia sawa, hamna shida. Kama vipi nipe cheo chake, Doris alisema. Akamwambia, una uhakika? Basi tukija huku baada ya Kipesile kupewa tu zile taarifa, tunamkuta Venance amedondoka na mke wake akawa anamuamsha kwa nguvu. Venance, Venance, mme wangu jamani, umepatwa na nini? Amka basi. Venance, amka mme wangu, sijui umepatwa na nini. Akiwa amechanganyikiwa. Venance, mme wangu, jamani maskini, mme wangu amepatwa na nini? Mbona sielewi? Akiwa amechanganyikiwa, haelewi. Venance alikuwa haamki na mapigo yake ya moyo yalikuwa yamesimama. Je, Venance atakuwa amekufa au ni anaekti ili asiende kanisani? Basi tukija huku sasa, tunamkuta mzee baba yake Buda akiwa anatembea njiani, akiwa anapishana na dogo. Haka katoto kalikuwa kanaenda. Basi baba yake Buda akampita yule mtoto kama hatua 5 hivi. Alipofika mbele akawa amesimama na kugeuka, akawa anamwangalia sana yule mtoto, akashindwa kuvumilia, kisha akamuita, we mtoto njoo hapa. Dogo akaenda. Mzee akamuuliza, unaitwa nani? Akamtajia majina yake. Mtoto wa nani? Akamwambia mimi naitwa mtoto wa mzee Chogo. Jina kakupa nani? Amenipa baba yangu. Akamwambia sawa, nataka nikupe kazi. Dogo akauliza kazi gani hiyo? Nataka nikucheleweshe lakini. Dogo akauliza kwa nini unicheleweshe? Haya, sogea hapa nikupe kazi, mzee alisema. Alipofika tu dogo akawa amelambwa kibao. Dogo alipopigwa kile kibao kikamtia mawenge na akachanganyikiwa. Basi baada ya sekunde kadhaa yule dogo alipopata yale mawenge akawa ameamka pale kama limzimu fulani hivi, akiwa amechanganyikiwa. Basi mzee akawa amemwamsha katika mazingira ya kichawi. Dogo alipoamka tu akawa anaenda porini, yani akiwa ananyosha anaacha barabara, dogo anatembea kwenda porini. Basi wakati anaendelea kwenda, mzee akamwambia, da, nisamehe sana mtoto wangu, kwa maana sina cha kufanya. Basi dogo alipokuwa anaelekea kule porini, mzee alipoomba ule msamaha, na mzigo wetu ukawa unaishia hapo. Tukuombe kitu, kama unavutiwa na kazi zetu na unapenda kazi zetu, basi tunaomba usiache kulike, kushare na kucomment, kusubscribe. Pia unaposubscribe bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Asante. Tukutane episodi inayofuata.